Nikaa nimekuja kwa huyo dada, huyo dada akawa amenipokea. Lakini huyo dada akashangaa sana, kwa nini mtoto ameharibika?
Na huyo dada naye alikuwa anajiuza pia?
Hapana, alikuwa juzi.
Alikuwa ameolewa?
Alikuwa anafanya kazi ya baa, lakini alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamtegemea, alikuwa anamsaidia. Akanitafutia dawa ya kumuosha mtoto na ya kienyeji pamoja na ya kumkinga.
Ya kienyeji?
Akaniambia, sasa hapa una uwezo wa kufanya kitu chochote kile, kwa sababu mtoto tayari tumeshamuosha na tumeshamkinga.
Na bado alikuwa ananyonya?
Alikuwa bado ananyonya, lakini yule dada alinishauri kuwa usimnyonyeshe tena, mwekee bili ya maziwa, kwa sababu tayari umeshakutana na mimi, mimi nitakusaidia kwa lolote lile, umeshakuwa kama ndugu yangu, na mimi pia nimeshapitia mateso kama haya. Kwa hiyo usione ajabu mimi umekuja tena, uliondoka ukaniacha na umerudi tena nikakusaidia. Basi nikawa naishi na yule dada mpaka dakika za mwisho. Nakumbuka kuna kaka mmoja nishawahi kutembea naye, akaja akaniuliza, nasikia umezaa umejifungua mtoto, rafiki yako kaniambia. Rafiki yangu alinisimamia sana. Nikamwambia ndio, mtoto yupo. Hivi unajua kama mtoto ni wa kwangu? Nikasema mimi sina uhakika kama ni mtoto ni wa kwako. Basi kama mtoto ni wa kwako naomba umhudumie. Akumhudumia mtoto, ila bali alininyang'anya mtoto, akampeleka kwao Misasi kwa mama yake mzazi. Baadaye alivyompeleka kule hakupeleka matumizi, halikuwa apeleke matumizi. Mama yake mzazi akabidi anitafutie mimi ili anirudishie mtoto. Hapo mama yake mzazi alikuwa anifahamu, lakini aliulizia kwa sababu yule kaka alikuwa na mwanamke mwingine. Akamuulizia yule mwinga wake, akawa anamuonesha. Baadaye alivyomuonesha akanileta mpaka anapoishi, akanikabidhi mtoto. Mtoto alivyoletwa, mtoto kabadilika kabisa. Nikasema hapana, acha tena nirudi wapi? Nirudi tu nyumbani. Maisha mimi mbona anataka kunishinda. Nikarudi tena kwa mamangu mdogo, huyu hapo Mabatini. Alinifukuza. Akaniambia siwezi. Yaani siwezi kuishi na wewe. Mamangu alikataa katakata. Akaniambia mimi siwezi kukupokea tena. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Tayari yule dada kwa sababu walikuwa na chumba kimoja, yule mwanamume alikuwa anamsaidia, walikuwa wanataka waishi pamoja. Nikabidi tena sasa nitafute sehemu nyingine ya kuishi. Unaona? Nikatafuta sehemu nyingine ya kuishi. Nimetafuta sehemu nyingine ya kuishi. Sasa nikajikuta ile familia nilikuwa naihudumia mimi kwa ajili ya njia ya kujiuza. Sasa nikaa napendwa sana na wanaume. Kwa sababu jinsi nilivyokuwa mzuri na jinsi nilivyokuwa umbile langu lilivyokuwa limekaa, kwa wanaume wengi sana nilikuwa nao. Unaona? Na kipindi hicho mimi sikuwahi kupima afya yangu.
Endelea.
Nikajikuta tena nimebeba mimba ya pili.
Kipindi hicho ulikuwa hujapima.
Sijapima.
Na kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi? Unakumbuka?
Ni kwa sababu huyu Ali nimemzaa nikiwa na miaka 17. Nakumbuka.
Baada ya kumzaa Ali ulikaa miaka mingapi ukabeba tena mimba?
Baada ya miaka 3 nikabeba tena mimba.
Ukabeba tena mimba. Na yule mwanaume ambaye alikwambia kwamba Ali ni mwanangu, aliendelea kukufuatilia?
Hakunifuatilia tena mpaka dakika hii.
Kwa hiyo mpaka leo tunavyoongea hujui babake ni yupi.
Sijui.
Na ulipokuja kubeba mimba yako ya pili sasa, ulibeba, ulijua babake na mtoto ni yupi?
Hapana, sikujua.
Kwa hiyo hujui baba yao na watoto wako ni nani.
Sijui.
Na kipindi kile wakati unabeba huyu mtoto wako wa pili mimba, ulikuwa unaendelea kujiuza ukiwa uko wapi?
Nilikuwa naendelea kujiuza. Nilikuwa kwa huyo bibi.
Ehe.
Huyo bibi alikuwa ni mganga.
Mganga wa kienyeji.
Alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ulifikaje kwa huyo bibi? Ulifika kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa na wewe labda za mvuto, au ulifika kwa ajili ya nini mpaka ukafika kwa unaishi pale?
Nilikuwa mcheshi sana kwa kila mtu. Siku moja yule bibi aliniita. Alivyoniita akaniambia kuwa huwa nakuona tu unapita pita hapa, unaishi wapi? Nikamwambia mimi kwa kweli sina sehemu ya kuishi.
Akaniambia karibu, mimi hapa na watoto watatu wa kike, mmoja mkubwa, wawili ni wadogo wadogo. Alichukua nyumba nzima. Kwa hiyo nikaa naishi pale kama vile mtoto wa pale. Kwa hiyo kila nikitaka kutoka ananipa dawa naoga.
Yaani anakupa dawa unaoga ya kukusaidia nini?
Ya mvuto.
Inakusaidia mvuto. Ambazo ndizo wanasemaga dawa za mvuto.
Dawa za mvuto.
Na ilikuwa inakusaidia kweli?
Ndio zilikuwa zinanisaidia. Nikawa kama vile mtoto wa pale. Wakati huo na hiyo mimba ya pili.
Na huko ulikuwa mjamzito lakini bado unaenda kujiuza.
Nilikuwa naenda kujiuza. Mpaka ikafikia hatua yule bibi naye, kwa sababu alikuwa anadaiwa kodi ya nyumba kubwa, akaniambia sasa hapa unatakiwa utafute eneo la kuishi. Nikabidi mimi nikatafute kazi za hotelini. Nikaenda kutafuta kazi za hotelini, nikafanya. Nikaa napewa shilingi 1000. Akatokezea mzee mmoja. Yule mzee alikuwa amepewa nyumba na yeye pia ya kuishi kama vile Pagala. Alikuwa anakuja kula pale makande.
Kwa bibi.
Yule bibi naye aliondoka, alirudi kuna ile hoteli nilipokuwa nafanya kazi.
Alikuwa anakuja kula makande wapi? Ulipokuwa unafanya kazi, okay.
Akaniambia mimi nataka kukuoa. Lakini nikifikiria ni mzee sana. Yaani ni mzee
Na bado una mimba hapo.
nina mimba. Basi mimi nikakubali kwa sababu nina shida. Nikakubali kwenda kuishi na yule mzee. Nimeishi na yule mzee, lakini akawa ananionea huruma jinsi na hali yangu nilionayo. Akaniambia mimi kulala na wewe mpaka ujifungue. Na kweli akakubali kuishi na mwanangu huyo wa kiume pamoja na hiyo mimba, lakini yeye alikuwa ni mjenzi. Akaendelea kunihudumia kama kawaida. Hotelini sikuenda tena, kwa sababu hotelini nilikuwa nateseka, watoto wa yule mama walikuwa wananitesa. Mara nyingi kazi nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, huku mtoto huku mimba na ndoo ya maji. Ndio maana yule mzee akaniambia njoo kwangu ishi. Nikaenda kuishi kwake. Kweli niliishi naye kama vile mke wake wa ndoa mpaka nikajifungua.
Mpaka ukajifungua sasa.
Na sikujifungulia hospitali. Nilijifungua mimi mwenyewe.
Uli?
Nilijifungua mimi mwenyewe ndani.
Ndani. Nani alikusaidia?
Sikusaidiwa na mtu yoyote.
Na huyo mzee alikuwa yupo au hakuwepo?
Halikuwa hayupo. Ila majirani walivyosikia mtoto analia, wakabidi waje sasa. Majirani walivyokuja, ni kwa sababu nilikuwa sijajua kukata kitovu, mama mmoja akanisaidia kukata kitovu na la nyuma likawa limekataa kutoka. Akakutana naye. Akanunulia bia. Alivyonunulia bia, ni rafiki wa mama yangu. Akasema wewe ni mtoto wa Majiwa? Nikasema ndio. Mama yako ni rafiki yangu sana. Wewe ni kama vile mjomba wangu. Kwa hiyo kaa hapa unywe, hata kama akienda kukutukana tutaenda wote. Nikamwambia hapana. Akasema kaa. Akazinunua sambusa zote na akanipa na hela matumizi. Akanunulia bia mpaka nikalewa. Mama alikuwa yupo, alikuwa polini. Pale nilikuwa naishi na dadangu mkubwa ambao ni Joa. Baadaye nilipokuja ile usiku, walikuja kunichongea. Mamangu alinifukuza, alinipiga akanishikia mkuki.
Kwa sababu ulikunywa bia na yule kaka.
Siku nilikunywa bia na yule kaka, na vile vile nilirudi usiku wa manane nikiwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo nilijisahau kama na mtoto. Akanishikia mkuki. Sasa nikasema niende wapi usiku huu? Akanitupia mtoto mchanga.
Na mkubwa.
Mkubwa akabaki naye. Alimkatalia. Mkubwa alikuwa anampenda paka, yani mkubwa alimpenda sana kuzidi hata huyo mdogo. Basi nikasema sasa mimi niende wapi usiku? Pale mbele kuna guest. Nikakaa pale, baadaye dada mmoja akanichukua. Akaniambia naomba twende kwa mama mmoja anaitwa Mama Mariamu. Yule mama atakusaidia na vile vile ufanye kazi. Akanichukua akanipeleka pale. Nikaendelea kuishi pale. Kwa hiyo sikutaka tena kuendelea na wanaume wala nini mpaka mwanangu Atembee.
Kwa hiyo uliacha kabisa kujiuza.
Niliacha kabisa. Lakini sasa kutokana na ile hali ya pale, yule mama alikuwa na maisha magumu sana sana sana. Alikuwa na maisha magumu, wakati mwingine tunashindia vichwa vya kuku. Anakuja soko kuu anachukua vichwa vya kuku. Tunashindia. Nikasemaje, kwa nini nampa huyu mama shida? Kwa nini mimi tu nisingie barabarani? Kwa sababu tayari nimeshakuwa mzoefu na hii kazi. Nikaingia barabarani, nikaendelea kujiuza, nikawa namwachia mtoto wangu.
Kipindi kile ulikuwa ni miaka mingapi iliyopita?
Ni kama vile miaka
Miaka 10 na kitu. Kwa sababu huyo mtoto wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 14.
Kwa hiyo ni miaka 14 iliyopita.
Kama vile miaka 14.
Kipindi hicho unamwacha mtoto mdogo unaingia barabarani kujiuza. Wanaume walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
Bei ilikuwa ndogo sana. Ilikuwa ni shilingi 1000 kwa 500. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa natembea na wanaume wanne. Wanne, watatu. Yaani, wenzangu walikuwa wanaiba, lakini mimi kuiba nilikuwa nashindwa kabisa. Wakinifunza kuiba naogopa. Nasema nitafia jela.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hela ilikuwa ni ndogo sana. Ile hela ilikuwa inatusaidia pale. Kwa hiyo nikawa najikuta hata kumnunulia mtoto vifaa vya, yaani nguo za kuvaa, mafuta nini, hamna, hela zote zilikuwa zinaishia kwenye kula. Nilikuwa naisaidia ile familia. Nilikuwa kama mama wa pale, nilikuwa kama baba wa pale. Yule mama alikuwa na watoto wengi ajabu. Baadaye nikaendelea kukaa pale. Kuendelea kukaa pale nikakutana na magrupu mengi mengi mengi. Kipindi hicho wasichana wengi walikuwa wanaishi Chake Chake
Guest.
guest. Na mimi nikasema acha nimwachie mama mtoto wangu nikaishi guest. Nikamwachia yule mama mtoto wangu, ambapo mtoto wangu wa kiume yuko kwa bibi yake, ambapo bibi yake mdogo. Yule mama nikamwachia mtoto wangu wa kike ambao alikuwa tayari ameshaanza kukaa. Ila kumwachisha nilikuwa tayari nimeshamwachisha kwa sababu nilikuwa natembea na wanaume, kwa hiyo nisingeweza kumnyonyesha. Basi nimeishi guest, mtoto akaharibika. Japokuwa nilikuwa simgusa, lakini mtoto aliharibika. Mtoto alikonda sana. Mama yangu alivyosikia, huyo mama yangu mdogo alivyosikia mimi naishi guest, akaenda polisi. Akaenda akaniletea akaenda polisi, akaenda kushtaki. Katika kushtaki, kwa sababu alikuwa na hela, akaja na maskari paka pale pamoja na yule mtoto. Wenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa na mwanamume ndani, wakazunguka nyuma ya dirisha, wakaja wakaniambia mama yako kaja.
Ulikuwa sasa hiyo una mteja tuseme.
Nilikuwa na mteja. Nikabidi sasa mimi nimtolee mteja afu niruke geti mimi nikimbie. Alivyonikuta kwenye chumba changu mimi sipo, akamwacha mtoto.
Na yule mwanaume alimkuta mule?
Hakumkuta.
Na yeye alikimbia.
Na yeye alikimbia.
Alimwacha mtoto wapi?
Alimwacha mtoto guest kwenye chumba changu.
Na hiyo guest mliokuwa mnaishi walikuwepo ni wasichana wengi wanaishi hapo ambao wanajiuza.
Tulikuwa wengi sana.
Na umri
Walikuwa ni wadogo wadogo.
kulikuwa na kuanzia miaka mingapi?
Yaani walikuwa ni makamo, wengine wana miaka 15, wengine 10, yaani walikuwa ni wadogo wadogo.
Na wanaume walikuwa wanaenda kuwanunulia pale pale
Wanaume walikuwa wanakuja pale, wengi walikuwa wanakuja pale ni Wasomali.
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 Ehe.
Walikuwa wanakuja pale kutununua, na wengi walikuwa wanakuja pale baa ya jirani, walikuwa wakijua kabisa hapa kuna wanawake ambao wanajiuza, wanakuja mule ndani moja kwa moja Wanakuja kutununua. Basi ikaendelea hivyo hivyo. Nikabidi sasa mimi nitaishije na mtoto guest? Hivi hela ninayoipata kwa nini nisipange? Je, nikipanga huyo mtoto ataishi vipi? Na mtoto kaishaharibika. Yaani sio nikuonyeshe mfano gani? Mtoto kaharibika kawa kama kituko. Nikakumbuka kuna mama mmoja. Huyo mama anajua anaweza akanisaidia. Nikapanda kule juu kwa yule mama. Alivyomuona akashangaa. Halima kaweje? Nikaanza kumhadisia. Akaniambia sasa cha kufanya, tafuta hela. Mimi kuna babu yangu mganga, nikufuatie dawa. Alafu na kuanzia leo usiishi guest tena. Fanya maisha yako yote, lakini sasa hivi unatakiwa ukue. Yule mama alivyonishauri, nikabidi nikae pale. Nikakaa pale. Yule mama alinisaidia sana. Japokuwa nilikaa kwa mateso, lakini yule mama alinisaidia. Nimekaa sana pale. Nikaa naenda kujiuza. Wakati mwingine siku moja nikaja nikakamatwa nikapelekwa jela. Nikasema je, napelekwa jela kwa sababu kosa silioni kwa ajili ya uzuhuraji.
Mlikamatwa wengi?
Tulikamatwa wanawake wengi sana Mwanza hoteli. Tulikamatwa wanawake wengi sana, wengine hata siwezi kuwataja majina. Wengine wameshafariki, wengine wapo mpaka dakika hii tuko nao.
Nikasema siwezi kuendelea
kuteseka hivi. Mimi mwanamume, yani wanaume nikawachukia. Ikafikia tu mimi mwanamume akinidhulumu hela yangu, niko lazima hata nimuue, kwa sababu nafanya kazi ngumu, nateseka. Na anaponipa hela, sio kama ananipa hela yani kwa ajili ya mapenzi, ananipa hela kwa ajili ya kunikomoa mwili wangu. Lakini Mungu saidia, nilikuwa na msimamo.
Na uliwahi kudhulumiwa?
Nishige kudhulumiwa.
Ilikuwaje?
Mwanaume alivyonidhulumu siku ya kwanza. Kwanza alinipa hela yangu. Alivyonipa hela yangu, baada ile hela nilivyosinzia, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatembea na wanaume watatu, kwa hiyo nilikuwa nimeshachoka. Akaiba ile hela. Ila asubuhi anataka kutoka, mlinzi akamrudisha. Akaja akaniuliza kutafuta hela sioni. Hela nikali nimeikoswa.
Na ilikuwa ni ile aliyokupa peke yake na ya wale wengine?
Na wale wengine. Nikasema hapana.
Yeye alikuwa amekupa shilingi ngapi?
Alikuwa amenipa shilingi 20,000. Basi hivyo kwa amenipa ile hela, nikasema kaka bwana kanichukulia hela yangu. Nikabidi nitoke mule ndani uchi, nimejifunga taulo. Nikamwambia kaka kanibia hela yangu, nikamwambia mhudumu wa guest, ule mhudumu wa guest akanisaidia. Akamwambia mrudishie dada hela yake. Kwa nini umemchukulia hela yake? Akakataa kata kata. Wakampiga sana yule kaka. Baadaye akawa amekubali kwa nimechukua hela. Alikuwa amechukua 20,000 ya kwangu pamoja na shilingi 20,000 alikuwa amenipa pamoja na shilingi 10,000.
Na hao wanaume wengine wawili ulitembea nao kwa 5,000 5,000?
Kwa 5,000 5,000. Basi baada ya hapo yule kaka akawa ameondoka. Baadaye mimi nikavaa nguo, nikapanda aisi mpaka Mabatini. Kufika Mabatini nikaa nimepandisha mlima. Kufika nikamhadisia yule dada. Unaona? Nimemhadisia. Siku mimi sikutaka kutoka kabisa. Kwa hiyo yani nilikaa ndani ya hata siku 3 sijatoka. Nikaa naitumia ile hela. Lakini ile hela ilivyokuja kuisha, nikabidi tena nianze kuingia barabarani. Nikasema hivi, hela ya kupewa na mwanamume hii ndogo hainitoshi. Ndio pale nikaanza kuwaibia wanaume. Nakumbuka siku moja nimelala na mwanamume. Mwanamume alikuwa na hela nyingi sana kwenye socks. Nilienda kulala naye kwa sababu madada wengi anawajua ni wizi. Na alikuwa amelewa, akachukua zile hela zilikuwa kwenye wallet akaziweka kwenye socks. Ile socks akaitupia chini ya uvungu. Mimi nimeamka ile asubuhi, tayari alikuwa ameshanipa hela yangu shilingi 10,000. Hatukuweza kufanya naye kitu chochote. Ile asubuhi wakati namwamsha mimi nataka kuondoka, ndio nikawa nimeamua kulala naye.
Nimelala na ule kaka. Hela yangu alikuwa ameshanipa. Nilivyotaka kuondoka nikamwambia nipe hela yangu. Tulikuwa tumeelewana shilingi 20,000. Na tayari alikuwa usiku aliniambia shilingi 10,000. Hivi tuliongea shilingi ngapi? Nikamwambia tulikuwa tumeongea 25,000. Akanipa. Kwanza aliziangalia hela zake akazikuta. Akanipa hela yangu. Nikajifanya kwenda bafuni kuoga na kujitawaza. Nilipomaliza nikamkuta kakoroma. Kwa sababu tayari ile soksi nilikuwa nimeshaona chini ya uvungu. Nikachomoa hela baadhi. Nikasema mimi, nikamwambia Mungu, mimi nimechoka maisha ya kujiuza. Nachukua hizi hela sio kwa kutaka. Ndio nilipoanza kuwaibia na mimi.
Kwa nini ukuchukua zote?
Hapana, angenipiga angeniua. Nikachukua hela balance. Sikuzihesabu. Baadaye nikachukua zile hela nikaziweka kwenye matiti. Nikamwambia mimi natoka. Nikateremka. Kabla sijateremka akaangalia chini ya uvungu, akakuta hela zake ziko sawa. Kwa hiyo akuzihesabu zile hela. Nikachukua pikipiki. Nikasema sichukui haisi. Nikachukua pikipiki. Lakini dereva pikipiki sikumfikisha ile eneo nilipokuwa naishi. Alinifikishia mbali kabisa. Kwa hiyo nikatembea kwa miguu mpaka kule nilipokuwa naishi. Kufika nikahesabu zile hela, zilikuwa 380,000. Kipindi hicho magodoro ilikuwa na bei sana. Nikaenda kununua godoro 5 kwa 6, nikanunua kitanda 5 kwa 6. Yule dada alikuwa na vyumba viwili. Katika vyumba viwili, kwa hiyo chumba kimoja tulikuwa tunatumia mimi na watoto wake. Nikakiweka kile kitanda mule. Mama yangu alivyosikia vile, sio nani alikuwa anampelekea habari zangu. Akaja akanichukua tena, mimi nikakataa. Nikasema hivi mama, masuala kurudi rudi, anakuwa ananyanyapaa, mimi siwezi kurudi tena. Nataka kujitegemea mimi mwenyewe. Kaka zangu wakaja kuna yule mji nilipokuwa naishi, wakaja wakanifanyia fujo watoto wa yule mama. Wakachukua kitanda, wakafungua kitanda, wakafungua na godoro. Wakaenda navyo. Nikasema hata kama japokuwa amechukua hivi vitu mimi sitafanyaje? Sitarudi. Nataka maisha ya kujitegemea mimi, kwa sababu nimeshaishi kwa watu wengi. Nimeshapata msaada kwa watu wengi. Kwa hiyo na mimi nimeshakuwa nataka nijitegemee. Unaona? Basi baada ya hapo wakachukua hivi vitu. Kwa sababu ni mzazi, sikutaka kumnyanyapaa. Nikamwachia akamechukua vile vitu. Sikurudi nyumbani, nikaendelea na biashara zangu. Nikapata rafiki. Akaniambia naomba tusafiri twende Kakula. Nasikia Kakula kuna hela sana. Wanaume wa Kakula wanaonga. Nilipofika kule nikasema hapana, mimi sina hela. Akaniambia mimi nitakulipia. Unaona? Nikamwambia sasa hapa kama tunaondoka kwenda Kakula, mimi mtoto wangu nitamwacheje? Na kabla sijaenda kule, yule mama alipoteza hela yake mule ndani. Alipopoteza hela yake, akanisingizia mimi nimemwibia ile hela. Badala ya kuniuliza kiustaarabu, yule mama alichukua kigoda akanipiga. Nikatoka damu. Mpaka sasa hivi hapa kuna alama. Kwa sababu yule mama nilimchukulia kama vile mama yangu mzazi, kwani nilikuwa namheshimu na jinsi nilivyokuwa naishi naye. Damu zilitiririka nyingi sana. Watu walivyosikia vile walikuja kunisaidia. Wakamwambia kanibia hela yangu. Unaona? Baadaye nikasema hapana, mzazi ni mzazi tu, japokuwa hajanizaa, lakini mzazi ni mzazi tu. Acha nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani tena. Ndio nikampeleka mtoto wangu wa kike, nikasafiri nikaenda Kakola. Nimefika Kakola nikaanza kufanya kazi za baa. Nilifanya kazi za baa, nikapata bwana kunipangishia chumba, alikuwa ni supervisor wa mgodi. Akanipangishia chumba. Sehemu nilipokuwa nafanyia kazi, kwa kuwa kuna wafanyakazi wengi wengi wengi. Kwa sababu yule kaka alikuwa na hela. Aliponipangishia chumba, baadaye yule kaka akasafiri, akaenda kwa mke wake Singida. Mke wake alikuwa ameenda kujifungua. Kwanza yule kaka aliniuliza, wewe umekuja lini hapa? Nikamwambia, nikamwambia hapa kama hivi na wiki mbili. Tayari umeshapata mtu wa kuishi naye, kuna mtu yoyote aishaga kukuambia kuhusu swala la kuishi naye? Nikamwambia hapana.
Hapo ulikuwa unafanya kazi sasa baa
Hapa nafanya kazi za baa. Kwa hiyo nilikuwa nahudumia kwa kilete.
na ulikuwa unaendelea kujiuza.
Nilikuwa naendelea kujiuza.
Lakini tulivyofika pale tulifikia gesti. Baadaye tukaenda kulala na yule kaka. Asubuhi akanipa hela yangu. Alipomaliza kunipa hela yangu asubuhi akaniambia nataka nikupeleke mpaka kwangu Bugalama. Akanipeleka mpaka kwake. Lakini tulivyofika kwake mimi sikuteremka kwenye gari. Akaniambia usiteremke kwenye gari kwa sababu mimi najulikana sana. Mimi naenda kukuchukulia hela. Akachukua laki, akaja akateremka akamwambia mfanyakazi wake, akampa 150,000. Nilikuwa sina simu, akachukua simu yake akanikabidhi. Akaniambia kuanzia leo mimi sitaki ufanye kazi. Nikamwambia hapana, mimi kazi nitaendelea kufanya. Yule kaka alikuwa ni mstaarabu ya baa.
Kazi gani sasa hiyo? Alikuwa anajua kama unajiuza?
Alikuwa juu.
Mhm.
Akaniambia basi wewe kama utaendelea kufanya hiyo kazi lakini utakuwa mwangalifu sana.
Mhm.
Huku malazi ni mengi. Mimi nimetokea kukupenda na jinsi tu ulivyo unaonekana ni mstaarabu. Basi baada ya hapo akama nipe hiyo laki, akama amemlipa dereva taxi, akama nirudisha mpaka gesti. Lakini nilipofika gesti mimi sikutaka kukaa gesti tena. Aliniteremsha nikaenda kutafuta chumba. Nikapanga. Kupanga kwa sababu tayari alikuwa ameshanipa namba yake. Nikampigia simu nikamwambia tayari nimeshapata chumba na nimeshalipia miezi 6. Akaniambia basi mimi niko Singida, nitakuja ndani ya wiki hii. Lakini jiangalie sana. Yaani naomba tafadhali, kuna marafiki zangu ni malaya mno. Wana vishawishi kwa wanaweza kukupa hela yoyote. Naomba unilindie heshima yangu na usisikilize maneno ya mtu yoyote. Basi kwa sababu yule kaka alitokea kunipenda sana. Kwa hiyo ikafikia hatua mimi nikitongozwa nakataa. Kwa sababu niliona kama hivi nitajaribia.
Kwa hiyo ukawa umeacha sasa kujiuza.
Nikaa nimeacha kabisa kujiuza, ila kazi nikaa nafanyaje? Nikaa nafanya. Kwa hiyo shida yoyote ikitokea namuomba bosi hela ya kula. Watoto wako nyumbani kwa mamangu mdogo.
Ulikuwa unawatumia hela
Nilikuwa nawatumia hela. Baadaye aliporudi akaja akakiona kile chumba. Sikuwa na godoro, ila bali nilinunua tu kapeti, nikanunua na kikapu cha nguo pamoja na begi langu nilokuwa nalo na vyombo baadhi. Akanipa hela, nikaenda kununua godoro. Tukaendelea kuishi na yule kaka. Marafiki zake wakawa wananitaka. Siku moja nakumbuka rafiki yake mmoja alikuja kunitongoza, nikamkatalia. Aliendelea kunisumbua. Alivyoendelea kunisumbua, nikasema kumbe kaka anataka kunizoea. Nikaingia, siku nilikuwa natoka kazini kuna muda wa saa 7, nikaingia ndani usiku. Nikaingia, ananifuatilia tu kwa sababu nilikuwa ni karibu ni sehemu hapo nilipotafutia chumba. Nilipofika nikavaa dira. Nikajipaka na lipstick nyekundu, nikajipaka na poda. Nilivyotoka nikamtishia kama jini. Nikaanza kucheka kama jini. Nikacheka sana, yule kaka akakimbia. Alivyokimbia, matangazo alitoka, alienda paka kwake, alimwambia mke wake mimi sitatongoza tena. Kumbe pale inapokuwa pale Selentini kuna jini anaitwa Shomweleta. Kwa sababu unalinda heshima ya yule kaka. Basi baada ya hapo yule kaka alinitangazia maneno machafu sana.
kwamba wewe ni mchawi.
Mimi jini. Watu waliogopa kunitongoza, watu waliogopa kunifuatilia, watu waliogopa. Mwanamume wangu akapigiwa simu. Akaambiwa bwana, yule mwanamke ulionaye mbona ni jini? Alicheka sana kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampigia simu na kumuelezea. Akasema mke wangu amefanya jambo la maana sana. Mimi Kakola naijua. Kakola watu wa Kakola wameathirika wengi.
Mhm.
Unaona?
Na hapo ulikuwa hujawahi kupima afya yako.
Nilikuwa sijawahi kupima afya yangu.
Yaani kuna vitu vingine vinachekesha kama mazuri unajua eh? Kwa sababu nikisikiliza historia ya huyu dada alafu na yani aliyoyapitia mpaka hapa alipofikia, kiukweli kuna stori nyingine natoa machozi, kuna nyingine zinachekesha kama hivyo alivyojifanya jini ambayo ilimsaidia, lakini kwa upande mwingine pia iliharibu, kwa sababu wale waliokuwa wanafanya nao kazi, mpe mic, kwa sababu wale waliokuwa wanafanya nao kazi walifika mahali wakamwona ni jini kweli.
Ndio. Ni jini ndio.
Kwa hiyo Kweli yani kuna vitu vingine vinaliza, lakini ndani ya historia yake pia kuna vingine vinachekesha.
Vingine vinachekesha, vinachekesha.
Yani sijui wewe unaisikiaje hii story?
Ndivyo stori inahuzunisha kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mambo anayoyafanya wakati mwingine anatumia akili ya ziada kulinda heshima ya mwanaume huyu, lakini kwa kutumia kitu ambacho kinamdhalilisha kwenye jamii na kumfedhehesha, lakini heshima ya huyo bwana iendelee kudumu.
Ni kweli kabisa. Basi kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa makala yetu, bado tunaendelea na historia ya dada huyu ambaye upande mwingine inasikitisha sana, kwa sababu tangu ameanza kuhadithia ni analia tu, hajanyamaza. Anasema alijifanya jini, kajipaka poda, lipstick, lakini bado hakuonyesha sura ya kusmile, ameendelea kulia. Natamani kujua nini kilitokea kwa yule kaka ambaye alimpangishia chumba, lakini vile vile, je, alienda naye mpaka lini na alikuja kupima afya yake lini akagundua kwamba tayari anaumwa? Basi endelea kufuatilia hadithi hii ambayo kwa kweli inahuzunisha sana na zaidi inakera, kwa sababu wanaume ndio wanakwenda kuwanunua hawa mabinti. Lakini pia tumesikia pale amesema kwamba mwanaume alimnunua akamtumia, baada ya kumaliza kumtumia akamwibia na zile hela ambazo alikuwa amempa. Bado kuna mengi makubwa ambayo yako ndani ya dada huyu. Tuendelee kumsikiliza kipindi kijacho. Usiishie hapa, endelea kutufuatilia kwenye ukurasa zetu za Instagram ukiandika Flora_Nitetee namba 2, lakini zaidi hapa hapa Online TV.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nimeenda Geita. Nilifika Geita, nikafikia gesi. Sasa hapo ndo nimeshaanza kuchoka. Yaani mwili umeshaanza kuchoka. Kwa wanaume wanaonifahamu walikuwa hawaninunui. Yaani lipsi zote nilizokuwa nazo zilipungua kabisa. Yaani nilipungua kiasi kwamba kila mmoja alikuwa ananiogopa.
Wengi wenu waga mnaniuliza mwanangu ana afya njema, anakula nini? Jibu lake ni rahisi sana. Natumia unga wa Nifa Miracle Uji. Huu unga ni mzuri sana kwa watoto. Mtoto anakula, anakuwa na afya nzuri, anapata virutubisho vyote kwa sababu unga umetengenezwa kwa virutubisho vyote sana. Kipindi cha nyuma mwanangu alikuwa na afya ya kudhoofika kidogo, alikuwa hapendi kula na nini, ila baada ya muda kadhaa nikapata suluhisho ya mambo yote hayo. Nikamnunulia unga wa Miracle Uji ambao unampa afya njema, amekuwa vizuri kama mnavyomuona, ni mnene, amependeza. Kwa tujitahidi wamama wenzangu kutumia unga huu wa Miracle. Kama mtoto wako anasumbua kula, anadhoofika, hawi na afya njema, tumia uji wa Miracle kupata afya bora ya mwanao. Pia huu uji sio kwamba unatumika tu kwa watoto, hata watu wazima wanaweza wakatumia, wamama, wababa, vijana. Ni uji mzuri sana kwa afya zetu wote. Tulinde afya zetu kwa kutumia uji wa Miracle. Naitwa Mama Kendrick na mwanangu anaitwa Kendrick.